Familia 240,000 zinatarajiwa kunufaika na mradi wa maji safi na kawi katika kaunti za Lamu, Tana-River na Garissa, kulingana na msimamizi wa mradi huo kutoka shirika la Northern Rangeland Trust, Didi Fayo. Mradi huo unalenga kunufaisha jamii za kaunti hiyo na kutunza mazingira kupitia mbinu endelevu za ukulima na uvuvi. Mradi huo unafadhiliwa na serikali ya nchi ya Denmark, unalenga kuchimba na kurekebisha visima vya maji, kujenga mabwawa ya maji na pia kuweka sola zitakazozalisha nguvu za umeme katika kaunti hizo tatu.
Ni mradi ambayo itakuja kufanya mambo mawili makubwa haswa. Kwanza ni how to restore nature, and the second one is how to ensure that nature benefits us in what we call the climate resilient economies as well as climate resilience ecosystems. Now, at the coast right now, we are focusing on four ecosystems through the ecosystem-based approach. We are looking at the rangelands ecosystem stretching from Garissa, Ishaqbini, and two areas of Tana River.
Kwa kweli ni miradi ambayo kwamba utasaidia jamii pakubwa na utaweza kutatua masuala sugu, hususan masala ya maji katika jamii ambazo kwamba zinakumbwa na uhaba katika kaunti za Lamu, Tana-River pamoja na Garissa.
For the sustainability of our people of Lamu, we are going for solar for the sustainability na pia to reduce the expenses for our county of Lamu.
Kwenda mbele itabidi kama wanajamii washike usukani, wahakikishe kwamba hii habari ya kuhifadhi rasilimali yetu ni habari ambao wao wameweka.